Okay student, hii ni session ya 11 na leo tutajifunza care of woman with anemia in pregnancy. Karibu tuungane na uweze kujifunza zaidi. Kama kawaida, learning objectives. By the end of this session, a student is expected to be able to define anemia, but also state the factors contributing to anemia in pregnancy. Also, you should be able to outline the clinical features of anemia, care of women with mild, moderate, and severe anemia, but also explain the impact of anemia in pregnancy, and you should be able to explain the preventions of anemia in pregnancy. Let us start. By definitions, anemia in pregnancy. Anemia is defined as reductions of red blood cells or RBC or hemoglobin HB concentrations both or both below the normal range. Ni upungufu wa red blood cells au chembe nyekundu za damu au hemoglobin au kibeba oxygen au vyote kwa pamoja below the normal range. Kumbe mama akiwa na kiasi cha damu ambacho kipo chini ya kile cha kawaida, hiyo tunaita ni anemia. Na hii ni kwa sababu ya upungufu wa red blood cells, kwa sababu tunavyosema red nani blood, all tunazungumza about red blood cells, japo tunajua within the blood kuna aina tu three types of blood: red blood cells, white blood cells and blood platelet. But kitu cha ambacho tunakizungumza hapa ni red blood cells kwa sababu yenyewe it is involved in carrying of oxygen na inasafirisha nutrients to all parts of the body. So kikiwa kiasi kidogo cha damu chini ya kile ambacho ni cha kawaida, hiyo inaitwa anemia. A pregnant woman with hemoglobins less than 11 gram per deciliter or hematocrit less than 30 percentage, it is considered as anemic which occur in a pregnancy. Kwa mama mjamzito akiwa na hemoglobin ambayo iko chini ya 11 gram per deciliter baada ya kufanyiwa vipimo maabara, huyu anaitwa ana anemia wakati wa ujauzito. And it is the commonest hematological disorder due to hemodilution during pregnancy. Hii kwa kina mama wengi ni hali ya kawaida ambayo inatokea. Ni kitendo cha kawaida ambacho kinatokea all the time. Hii ni kwa sababu gani? Due to hemodilution during pregnancy. When a mother conceive, anapata hemodilution kwamba the presence of blood ina be diluted in order kwamba iweze kuongezwa, ili kwamba baadhi ya kiasi cha damu kitacirculate kwenda kwa mtoto, lakini pia kingine kitabaki kwa mama. Kwa mama anapata hemodilution. Kwa hiyo ikitokea mara nyingi sana mama anaweza kupata anemia, au kwa mfano mama ana low blood count, lakini pia akapata ujauzito na akapata hicho kitu na kitu hemodilutions, anaweza akapata anemia wakati wa ujauzito. Japo pia kuna condition nyingi tutaziona, sio hemodilution tu. There is many factors and this anemia in pregnancy, it is a multifactorial disease ambayo pia ina involve with another factor. Anemia can be as mild, moderate, severe and very severe anemia as shown in the table below. Anemia inaweza kuwa ni mild ile ya kawaida, moderate, severe and very severe anemia kama nilivyokuonyesha pale kwenye table. Tukianza pale juu ya table degrees of severities, and pale kuna hemoglobin level ambayo ni gram per deciliter uzi wake. Normal hemoglobin level kama tulivyosema ni greater than or equal 11 gram per deciliter. Normal hemoglobin level kwa mama mjamzito ni greater than or above 11 gram per deciliter. But ikiwa ni 9 hadi 11, less than 11 hadi 9, hiyo tunaita mild anemia. But if will be less than 9 up to 7, hiyo tunaita moderate anemia. And ikiwa less than 7 up to 4 gram per deciliter, hiyo inaitwa severe anemia. And ikiwa below 4 gram per deciliter, hiyo tunaita ni very severe anemia.
Kwa hivyo ndio vizuri hata pia vinatumika katika health facilities ya kuweza kumjua mama. Kwa hiyo ili uweze ku determine kwamba huyu mama ana what kind of anemia, lazima hivi vitu uvijue, kwa sababu atapelekwa maabara, atapimwa HB ambayo ni hemoglobin level. Kwa kutokana na hivi ambapo tumeviweka hapo, utakuwa tayari kuorganize kwamba mama ana very severe anemia. Kwa utakuwa tayari kumhudumia mama kulingana na aina yake ya anemia alionayo. Classifications of anemia. Anemia can be classified depending on its etiologies in the following category. Anemia kama anemia, it is classified kulingana na jinsi inavyosababishwa, yani ni visababishi gani ambavyo vinasababisha anemia. So vile visababishi ndio pale tunapata classifications of anemia. Kwanza ni nutrition anemia. Hii ni aina ya kwanza ya nutrition anemia, na hii due to nutrient deficiency, ambayo kwenye nutrition anemias kuna aina tatu. Kuna iron deficiency anemia, folate deficiency anemia and B12 deficiency anemia. But hizi nimezielezea kule mbeleni, utaziona vizuri hapa. Let me mention and tutazielezea kule. But also kuna hemolytic anemia due to hemolysis ambayo ipo inherited na acquired. Inherited ipo hemoglobinopathy ambayo ni sickle cell diseases, tutaziona, au sickle cell disorders tutaziona kule mbele, nimezidiscuss. But also kuna red blood cells membranes defect ambayo inaitwa hereditary spherocytosis, kwamba juu ya red blood cells pale kwenye membranes, on the membranes of red blood cells, ile membrane ina be defected or degenerated. So due to that one, so inaweza ikapelekea mtu akapata anemia. But also au mtu anazaliwa akiwa na hiyo inheritance kwamba anapata hereditary spherocytosis. But also kuna enzyme deficiency anemia. Kuna hii inaitwa glucose 6 phosphate dehydrogenase enzyme. Hii ni enzyme ambayo inasaidia katika metabolism of carbohydrate, the processing of carbohydrate. But also to some extent glucose 6 phosphate dehydrogenase enzyme inatumika pia katika transportations of oxygen from the lungs to other parts of the body. But also hii glucose 6 phosphate pia inasaidia katika preventions of red blood cells from early destructions and damage. Kwa kumbe kulingana na kazi zake, ikiwa ndogo ndio inapelekea anemia pia, kwa sababu kama inalinda red blood cells from denaturation or from the degeneration, inaweza ikasababisha anemia, but also ina carry oxygen. Kwa vitu vyote hivyo vinaweza vikapelekea mama akapata anemia wakati wa ujauzito. Tuangalie acquired hemolytic anemia. Acquired hemolytic anemia ipo infections, kwa mfano malaria infection. Malaria infection due to Plasmodium falciparum. Plasmodium falciparum, this is a blood protozoa ambayo ina feed kwenye our blood. Cause that parasite they feed on our blood. Tuliona kwamba baada ya infections, baada ya entering, tuangalie katika carings of man during malaria kwamba hao infections wakishaingia mwilini wana replicate na kishatoa merozoite zile ndio zinaanza kufeed our blood. Kwa hiyo inaweza ikasababisha anemia, malaria anemia, but also inaweza kusababisha ipo ingine inaitwa hypersplenism. Tutaiona kule mbele, but also drug induced hemolytic anemia, kama anemia ambayo inayosababishwa na dawa au na madawa. But also katika acquired kuna sorry, katika classification of anemia pia kuna physiological anemia au hemodilution anemia ambayo tumekwisha kuiona kabisa kwamba hii ni anemia due to dilutions of red blood cells, kwa sababu pale kuna nani plasma content, kwa hiyo ina dilute hiyo red blood cells kwamba kiasi cha damu kiweze kuwa kingi, kiweze compensate, kingine kinaenda kwa mtoto, kingine kinabaki kwa mama. Kwa hiyo kumbe kile ambacho kinabaki kwa mama kinaweza kuwa ni kidogo, kwa ule udogo kusababisha mama kapata anemia. But also anemia due to blood loss, Kwa mfano zipo acute na chronic. Anemia due to blood loss ipo antepartum hemorrhage ambayo ni inasababishwa na placenta previa, tushaziona, abruptio placenta tushaviona pia. But also kuna intrapartum hemorrhage kwamba a hemorrhage that occur during delivery and pia kuna postpartum hemorrhage. Hivi vyote vinaweza kusababisha anemia, na hii anemia inaitwa acute anemia, anemia ambayo inatokea within a short period of time. Yeah, but also chronic anemia ipo hukwe, kwa mfano inasababishwa na hookworm infestation. Hookworm infestation kwa mfano kuna Ancylostoma duodenale and Necator americanus. Hizi two species of hookworms as they feed on the blood, pia zina replicate kwa wanao feed kwenye blood, kwa wana consume a lot of our blood. Kwa mama mjamzito ukilinganisha kwamba ana hemodilution, lakini pia ana hawa hookworm, pia ana malaria, anaweza kapata nini? Anaweza kapata anemia. But also bleeding hemorrhoids. Mama labda ambaye ana hemorrhoids kwenye hizo kwenye genitals au kwenye popliteal fossa anaweza pia akapata anemia. But also kuna peptic ulcer disease, wale ambao akina mama wajawazito ambao wana madonda ya tumbo. Ikumbuke kwamba hapa tunazungumza anemia kwa mama mjamzito, lakini pia hata hivi vinaweza vikatokea kwa mtu ambaye pia sio mjamzito, regardless of the age, kwa sababu tumeshasema acquired, lakini pia ina inherited. Bone marrow failures. Kuna aplastic anemia. Hii ni anemia due kwamba mwili unashindwa kutengeneza another new red blood cells. This is due to damage of bone marrow. But also isolated secondary failures of erythropoiesis, kwamba kwenye bone marrows ndio tunategemea kwamba red blood cells are being manufactured. Kwa hiyo unakuta kuna failures of bone marrow manufacturing ambayo inaitwa erythropoiesis. But also kuna drugs hizi kwa mfano chloramphenicol and zidovudine pia zinaweza kusababisha hiyo bone marrow ikashindwa kutengeneza damu au zinaweza kuchangia kabisa erythropoiesis ikashindwa kutake place vizuri. Yeah. Baada ya kuona classes of anemia, let us see the causes of anemia. Ni zile zile tu kwa sababu tumesema kwamba anemia classified according to the way is caused. Kwa tunaangalia classes, no causes of anemia among pregnant women. The causes of anemia in general populations are generally the same for anemia in pregnancy. Ni the same, yani kwamba kitu ambacho kinasababisha anemia kwa watu wote ni sawa tu hata kwa mama mjamzito. And the causes of anemia in pregnancy are often multifactorial. Kama nilivyosema kwamba anemia in pregnancy it is multifactorial, kwamba inasababishwa na vitu more than one factor. Yeah, hadi mama anapata anemia kuna vitu vingi ambavyo vimemsababisha apate anemia, but also hata kama ni single factor inaweza ikapelekea mama akapata nini anemia, kama PPH inaweza kumpelekea mama akapata nini PPH au antepartum hemorrhage. Okay, let us see kwamba in developing countries the major causes of anemia in pregnancy are nutrition deficiency, anemia, infections and infestation. Kwamba katika nchi ambazo hazijaendelea, kisababishi kikubwa cha anemia nani kwa mama wajawazito ni nutrition, lishe, but also infection and infestation, but also kuna hemorrhages and hemoglobinopathies ambazo tumesema kama sickle cell diseases. Anemia is also seen in some chronic medical diseases like renal and hepatic disease. Lakini pia wale ambao wana magonjwa sugu, magonjwa ya figo, lakini pia magonjwa ya ini, hao pia unaweza kupata anemia. But pia ambao wana pancreatic diseases or splenic diseases wanaweza kupata anemia. Nutritional deficiency anemia. Tunaanza na moja kudiscuss. In many regions of the world, nutritional deficiency is a major cause of anemia in pregnancy. Katika sehemu nyingi za ulimwengu au za dunia, Nutritional anemia ni kisababishi kikubwa cha nutrition, yani upungufu wa lishe ni kisababishi kikubwa cha anemia wakati wa ujauzito. Kwa hiyo kumbe mama, tumeshaona kwamba mama lazima apate lishe kubwa wakati wa ujauzito. Tuna katika caring lazima apate lishe bora, lishe bora, sio anapata chakula hicho hicho tu, lakini pia baadhi ya tabia tabia atazizuia. Tunaona katika care of woman. So WHO estimates that about a half of all pregnant women globally suffer from nutrition anemia. Hii WHO imeestimate kwamba nusu ya wamama wajawazito duniani kote wanasuffer nutritional anemia, wanasuffer from nutritional anemia. And nutritional anemia is mainly due to iron and folate deficiency in the diet. Kwamba anemia, nutritional anemia ni kwa sababu ya upungufu wa madini ya chuma na folate, folic acid ambayo tunaita hivyo. And the disease that cause malabsorption of these nutrients will also result in the nutritional anemia. Kwamba na magonjwa yanayosababisha malabsorption or poor absorption of these nutrients or these minerals like iron and folic acid na pia vina contribute katika nutritional anemia. Magonjwa kama ambayo yanasababisha malabsorptions, for example amoebiasis or giardiasis, cryptosporidiosis also can cause anemia kwa sababu ina prevent from our absorption, na lakini pia hata tinea diseases may cause nutritional anemia kwa sababu pale kuna malabsorption. Let us continue. Iron deficiency. During pregnancy, demand for iron increase as it is required by both mother and fetus for the growth and development. Kwamba wakati wa ujauzito iron inahitajika kwa wingi. Hii ni kwa sababu gani? Due to growth and development of the baby. Kumbe inahitajika sana kwa sababu ya mahitaji ya mama na mtoto. Mama pia anahitaji iron ili kwamba kiasi cha damu kizidi kutengenezwa, lakini pia hata mtoto anahitaji iron ili kwamba as blood iende, erythropoiesis iendelee. Kwa kumbe ndio maana inahitajika kwa wingi sana wakati wa ujauzito. And kabla hatujaendelea, you can find this nani pregnant woman wakati wa ujauzito anakula pemba sana. Kwa sababu gani? We see in the soil kuna iron, si ndivyo? Kuna madini ya chuma. Kwa kumbe kwa madini ya chuma ndo mama anakuwa na affinity sana ya kula ule udongo. Kwa sababu gani? Kwamba anakuwa na hamu kwa sababu upungufu unakuwa unamtrigger ajipatie irons, direct irons from the soil. Japo hiyo sasa inaweza ikampelekea akapata ma hookworm diseases kwa sababu within the soils kuna mayai ya hookworms na yakishaliwa tu yanaenda kuanguliwa tumboni na mama anapata hookworm infestation. Kwa hiyo ni mojawapo ya mtu kumcounsel mama wakati wa ujauzito kwamba asitumie udongo kwa sababu udongo una mayai ya hookworms ambao hookworms wale wakishaliwa tu wanaenda kuanguliwa na kishaanguliwa wanakuwa ni minyoo mizima. And tumeshaona kwamba hookworms they feed on our blood. Kwa kumbe kama wana feed on our blood, hata kama anakula soil, iron itazidi kupungua kwa sababu ana hookworm infestation. Hookworm cause iron deficiency kama nilivyosema, hookworm cause iron deficiency anemia in the tropic as it feed blood by hooking. Kumbe hookworm inasababisha anemia kwa sababu ina hook blood, yani kama inafyonza blood mwilini kwetu. But also Plasmodium species kama Plasmodium falciparum and the other species like malaria and vivax may cause nutritional anemia. But also infections also led to iron deficiency. Kwa kumbe hizo tunaweza kusababisha iron deficiency, lakini tukumbuke kwamba wakati wa ujauzito mahitaji ya iron yanahitajika kwa wingi kwa sababu ya matumizi ya mama na mtoto.
Iron inatumika katika manufacturing or erythropoiesis or manufacturing of red blood cells. Folic acid deficiency inaitwa megaloblastic anemia. Kumbe megaloblastic anemia, it is a folic acid deficiency. Folic acid is required for DNA replication in oral tissues, hence demand are maximum and when fetal tissue being met. Kwamba folic acid inahitajika katika DNA replication katika oral tissue. Kukumbe uhitaji wake ni mkubwa sana kwa sababu tuchukue mfano during the first trimester ndio pale mtoto anapoundwa. Kwa anapoundwa lazima kutakuwa na high cell divisions, lakini pia DNA replication itakuwa ni kubwa. Kwa kumbe mama atapata uhitaji mkubwa wa folic acid. Na hapa ametuambia kwamba normal folate requirement is 0.5 mg per liter and per day, sorry, hiyo hapa imeandikwa kama liter lakini ni per day, and the similar amount is needed during the pregnancy so that daily requirement during pregnancy is 1 milligrams. Kwamba kiasi kinachotakiwa cha folic acid supplementation ni 0.5 na hii similar is needed during the pregnancy. Hii ni wakati ambako mama hana ujauzito, lakini when she conceive, ile demand inakuwa ni kubwa na inakuwa katika 1 milligrams per day or daily. Kumbe folic acid lazima ibe supplied to mama, lazima mama apewe hata kwenye first visit, na mama pale ana be encouraged ahudhurie kliniki pale anapojisikia ni mjamzito, kama amepitiza siku zake, lazima anapojipima na kujigundua kama ni mjamzito anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki, kwa sababu katika ile first trimester ndio organogenesis ina take place na mama ataanza kupata folic acid, ambazo folic acid itasaidia pia katika kuzuia mgongo wazi au spinal bifida. Kwa hiyo lazima mama tuwa counsel anapojigundua kama ni mjamzito aje kliniki. Folic acid deficiency can cause diet deficiency that sorry, folic acid deficiency can be caused by upungufu wa folic acid mwilini unaweza kusababishwa na vitu kama diet deficiency ni folic. Unakula chakula ambacho hakina folic acid, but also vomiting in pregnancy or hyperemesis gravidarum, kutapika wakati wa ujauzito, and increased utilization na ongezeko la utumiaji wa folic acid. Kwa kumbe hivi vitu vinaweza vikapelekea folic acid deficiency wakati wa ujauzito. Lakini katika matumizi kuna demands of pregnancy, rapid growth, fetus, placenta and uterine tissue. Hivi vyote vinahitaji hii kwa sababu kuna red blood cell, no, kuna cell division. Kwa kumbe even placenta pia na yenyewe iweze kufanyika lazima kitu inaitwa cell division kitake place, na kitu ambacho kinasaidia cell division ni folic acid. Vitamin B12 or megaloblastic anemia. Vitamin B12 is essential for cell division kama nilivyosema. Kwa folic acid it is for DNA replication but also can be involved katika cell division. Lakini kitu ambacho kinasaidia katika cell division ni vitamin B12 au cobalamin inaitwa hivyo. Is essential for cell division. It increase in demand during pregnancy due to fast growth of the fetal tissue. Kumbe hiki kinafanya kazi ya cell division, kusaidia cell division. Kwa kinahitajika sana wakati wa ujauzito. Hii ni kwa sababu gani? Makuzi ya mtoto, yani juu maendeleo na makuzi ya mtoto wakati wa ujauzito. Na makuzi au maendeleo ya mtoto yanahitaji cell division. The daily requirement is as low as 3 to 5 micrograms, and the vitamins deficiency can be caused by, kwamba upungufu wa vitamin B12 unaweza kusababishwa na inadequate intake of food rich in vitamin B12, kwa mfano meat and fish.
Kwa mama kama hatumii samaki au hali samaki au anapata kidogo, pia anaweza kusababisha upungufu wa vitamin B12. Deficient of intrinsic factors for vitamin B12 absorption. Hizi intrinsic factors hizi are glycoproteins ambazo zinasaidia katika absorptions of B12, na hizi glycoproteins pia zinaitwa gastric intrinsic acid ambazo zina be secreted by the parietal cells of the stomach. Kwa parietal cell of the stomach itasecrete intrinsic factor ambayo itasaidia hii vitamin B12 ibe absorbed easily, kwa sababu kama hakuna kitu nani ni kama catalyst ambayo inasaidia action itake place. Kwa hiyo hii inasaidia early absorptions of vitamin B12. Kwa mama lazima ale vyakula ambavyo are enriched of vitamin B12. Increase demands for nutrient. Increase demand for nutrient. Kwa kumbe ambavyo vinasababisha vitu kwamba mama anapata hivyo upungufu, anakuwa na increase demand for nutrient. And kama hutaelewa, you are welcome to ask me the questions and I will answer you. Usione aibu kuuliza swali, ni haki yako kabisa. Hemoglobinopathy, ambayo ni ya kwanza thalassemia. This is an autosomal inherited blood disorder characterized by less oxygen carrying protein. Thalassemia ni autosomal. Unaposema autosomal inherited blood disorder, mtu anapata analisi blood carrying protein, sorry, ni autosomal inherited blood disorder, kwamba ni disorder ambayo mtoto anazaliwa nayo, na hii ina be characterized by less oxygen carrying capacity, kwamba sorry, it is not capacity, it is a protein. Ina be characterized by less oxygen carrying protein. Huyu mtu anakuwa amezaliwa na HB ndogo, yaani kwamba the red blood cells kunakuwa na less oxygen carrying protein ambayo ni hemoglobin. Kwa kumbe hii ni tatizo ambayo mtu anakuwa amezaliwa nalo. And it is resulted from failures of productions of either alpha chain ambao ni alpha thalassemia or beta chains ambao ni beta thalassemia of hemoglobin molecules and their replacement with other polypeptide. Thalassemia ni hii ni kwa sababu gani tunasema kwamba mtoto kwamba aweze kukua lazima kila kitu kiwe kimekamilika. Sasa hii inatokea, hii thalassemia inatokea kwamba kuna failures of productions of either, kwamba hemoglobin ipo lakini inawezekana haina alpha chain au haina beta chain, na sehemu ambako hakuna alpha chain au hakuna beta chain unakuta kuna other polypeptide chain ambazo ni tofauti na hizo. Kumbe kama kuna another polypeptide chains, it means huyu mtu atakuwa na abnormalities, kwa sababu hemoglobin inaundwa na alpha chains and beta chain. So ikitokea alpha chain au beta chain haipo, huyu mtu anakuwa na abnormalities. Na abnormality ambayo tunazungumzia kwamba ni thalassemia ambayo ni less oxygen carrying nini? Carrying protein ambao ni hemoglobin. Kwa hiyo hemoglobin zinakuwa ni chache au red blood cells zinakuwa ni chache. Kwa na huyu mtu hata atapata shida hata katika upumuaji. Tutaziona hizo sign and symptom, lakini pia atakuwa na anemia. Ya pili ni sickle cell anemia. Watu wengi tumezoea kusema ana sickle cell, ana sickle cell. So tuangalie what is sickle cell, kwamba this is inherited disorder in which glutamic acid in position 6 of beta chains of the hemoglobin molecule is replaced by valine. Kwamba kikawaida hemoglobins inatengenezwa na amino acid, and amino acid is a building block of protein. Kumbe even hemoglobin it is a protein. So if it is a protein, unakuta katika Katika level au katika position number 6, kwamba kama zianza kuunganika namba 1, namba 2, namba 3, hizo ni amino acid hadi namba 6. Pale namba 6 ilitakiwa kuwepo glutamic acid. Hii glutamic acid ni amino acid. Amino acid. Kwa kumbe inatakiwa kuwepo pale kwenye position number 6. So inatokea pale kwenye position number 6, hiyo glutamic acid ina be replaced by valine. Valine also it is amino acid. So hii valine itaingia sehemu ambayo sio sehemu yake. Kwa kama ikiingia sehemu ambayo sio sehemu yake, hiyo appearance of hemoglobin itakuwa inaappear kama as a sickle or as a sphere like, yani kama imepinda kidogo. Utaona picha nimeweka pale, imepinda kidogo. Hii ni kwa sababu kwamba imeingia sehemu ambayo sio sehemu yake. Kumbe sasa nikirudia kusoma kwamba ni disorder ambayo in which glutamic acid in the position number 6 of the beta chain. Kwenye beta chain tumeangalia kabisa hemoglobin ina beta chains na ina alpha chain. So kwenye beta chain katika position number 6 hiyo glutamic acid ndio itakuwa kuwepo, lakini inatokea tu hiyo glutamic acid ina be replaced na valine. So ikibe replaced na valine kutakuwa na abnormalities, kitu ambacho sio sahihi. Yaani kwamba kimekuwepo lakini sio sehemu yake, sio sahihi. Kwa hiyo kumbe lazima kutakuwepo na abnormalities. Na abnormality ambayo tunaizungumza kwamba hiyo red blood cell ambayo imetengenezwa itakuwa ni sphere like, yani itakuwa imejipinda. It is not a cycle, yani ni kama mwezi, tunaposema mbara mwezi, sorry, ni kama kambara mwezi, inakuwa kama mbara mwezi, yani ambayo haijakamilika. Kikweli mbara mwezi inakuwa haijakamilika kwa sababu inakuwa ni kama ni nusu sphere. So this causes red blood cells to become misshapen, ambayo ni sickle shape kama nilivyosema, and breakdowns which can block blood flows causing pain. Kwa sababu ni nusu mwezi au zinaitwa selimundu, haziwezi kupita kwenye blood vessels. Zikipita itapita kwenye large blood vessels, lakini katika capillaries, blood capillary haziwezi zikapita. Obviously ita block zile blood vessels, na zikiblock damu haitaendelea kucirculate. Kama haitaendelea kucirculate, it means as a part haitapata oxygen, as a part itabaki na ile damu ambayo deoxygenated blood, lakini pia huyu atapata shida katika upumuaji kwa sababu damu inaenda lakini hairudi, au inapelekwa lakini haifiki mahali pake. Hiyo ndio sickle cell anemia kama nilivyoonyesha pale kwenye picha. Ukiangalia pale kwenye picha, pale kwenye picha zile ambazo ni za mviringo hizo ni red blood cells. Zile ambazo za mviringo kabisa hizo ni red blood cells, na katikati pale ndio unakuta oxygen ina bind. So zile ambazo ni kama mbalamwezi kama tunavyoziona, kama unaona pale picha kale ka juu mkono wa kulia, kale ni misshapen ka sickle cell, sickle cell hutu to sickle cell. So kama ni nusu cycle au ni nusu mwezi, hutu hatuwezi kucirculate ndani ya blood vessel, ila kwamba hizi ndio zitaweza kucirculate within the blood vessel kwa sababu zina normal shape of red blood cells. Ukiona kuna picha nimeweka hapa. Upande wa kushoto kuna sickle cells na upande wa kulia kuna normal red blood cells. Ukiangalia vizuri sana kwenye kitu cha hapa chini, hii hapa ni red na nani ni blood vessels, ni mshipa wa damu huo, mshipa wa damu, na ndani ya mshipa wa damu kuna damu. So hiyo damu ipo ya kawaida na ambayo sio ya kawaida, ambayo ni red blood cells. Kuna hivyo vi sickle cell, na kuna red blood cells ambayo ni ya kawaida. Hiyo red blood cells ita circulate vizuri ndani ya nini? Ndani ya blood vessels. Kama ita circulate vizuri ndani ya blood vessels, itaendea hadi itafika sehemu ambako inatakiwa kufika, lakini hizi selimundu hazitaweza kufika sehemu yake, kwa sababu kama tunavyoona pale pale zimeblock, kama sickle cell blocking the blood flow. Kwa zikisha block pale, it means Hakuna further circulation of the blood. Kwa kumbe other part itakuwa haina oxygen na sehemu nyingine itakuwa ina oxygen. Na as a result mama anaweza kusikia difficulty in breathing, amechoka, dizziness, utaviona kule. Kwa hiyo ndio anemia in short. Na hisi tumeona vizuri katika anemia. And kama hujaelewa vizuri, just ask me the question, I'm free. Yani be open, wala usijinani, usiogope. I will answer you. Yeah, aplastic anemia. Tunaendelea. Aplastic anemia, this is a very rare condition in which the blood stop producing enough new blood cells. Kwamba ni condition ambayo ni sio kubwa kivile, ambako sasa kwamba red blood nani bone marrow au mwili unashindwa kuproduce new red blood cells, and this it is due to bone marrow damage, bone marrow damage. Okay, sorry for interpretation, I wanna make this one. Tuendelea. Okay, tunaendelea. Samahani kwa usumbufu. Let us proceed. Let us see the clinical features of anemia in pregnancy. Anemia may be asymptomatic. Mtu mwenye anemia huwezi ukamjua. Lakini kwa kumwangalia ambaye ana anemia ya kawaida huwezi ukamjua. And symptom appear when the anemia is already severe. Kwamba mama ataonyesha dalili kama anemia imeshaanza kuwa severe. And the symptoms and the signs are not very specific. Huwezi kuconfirm kama this it is anemia, pengine ndio rangi yake. So the general complaint itaonyesha fatigue, but pia restlessness, lakini pia mama atasikia dizziness, palpitation, dyspnea and orthopnea, ambao kwamba hiyo ni shortness of breath pale mama anapokuwa amelala flat, amelalia mgongo. Kwa kumbe hizi zote mama atakuwa na complain, ajisikia hivi na hivi na hivi. Hizi zote ni dalili za anemia. Lakini signs ina include hizo ambazo tumeziona ni symptom, lakini sign ina include pulse of the conjunctiva. Mama ukimwangalia kwenye conjunctiva anakuwa ni pale. Hizi conjunctiva inakuwa ni pale. Akitoa ulimi itakuwa it is pale, but also buccal mucosa, palms and nails beds. Kwenye vidole huku anakuwa ni pale, but also pales of the mucous membranes kwenye vaginal part and kwenye palm. Sehemu za siri au kwenye vaginal opening au genital areas anakuwa ni paleness. But also anakuwa na dalili inaitwa koilonychia, sorry, koilonychia ambayo ni spoon nail, refers to abnormally thin nails usually of the hands which have lost their convexity, becoming flat or concave due to iron deficiency. This is hypochromic anemia. Ni dalili ambayo kwamba ukiangalia kucha lako wewe tu angalia kucha, asilimia kubwa la kwenye dole gumba. Kucha lako it is convex. It is not concave. Convex ni mbiniko, lakini concave ni mbonyeo. Makucha yetu yote ni mbiniko ambayo ni convex, lakini mtu mwenye anemia atashow the signs of koilonychia ambayo inaita anakuwa na kucha ambayo limebonyea ambayo ni concave nail, lakini inakuwa ni pale, lakini inakuwa ni thin, na inaita hypochromic anemia. Hypochromic anemia ni anemia ambayo kwamba kuna more paleness of red blood cells. Nimeonyesha pale kwenye picha, you can see here. Koilonychia, hii kama tunavyoona pale kwenye picha, hiyo limebonyea, japo mtu mwingine anaweza kazaliwa hivyo, lakini kikawaida makucha yetu lazima yawe yamebinuka. Lakini pia mama utamwona ana jaundice, ana jaundice and tachycardia, tachypnea also, gallopolism. Hayo yote atasikia, yani mapigo yake ni yani yanaenda haraka haraka, upumuaji wake ni hafifu, au anapata shida during breathing au Anasikia maumivu ya kifua. Hiyo yote ni dalili za anemia. Diagnosis, how to diagnose this anemia? Through history taking. Ukitake history vizuri, mama atakwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Through physical examination, but also through laboratory investigation and through blood count ambao ni full blood picture and red blood cells indices, but also hemoglobin determines the severity of anemia. Kwa vipimo lazima vichukuliwe, vipelekwe maabara na uweze kugundua kwamba what kinds of anemia mama anayo. But also through peripheral blood smear and through red cell indices ambao ni microcytosis or hypochromia ambao red blood cells pale than normal. Hivyo vyote vinafanyika maabara. You can observe red blood cells zinakuwa ni pale. Reflect iron deficiency. Na mtu akiona ataona iron deficiency. Umechukua damu but the damu it is pale. Red blood cells it is pale. Kwa hiyo ina reflect nini? Ni megaloblastic anemia ambayo folic acid deficiency anemia. Blood slide for malaria parasite. Lazima mama apime malaria parasite kwa sababu hawa parasite ni blood protozoa wana feed on our blood. So how to care woman with mild, moderate and severe anemia? Mild to moderate anemia. Find and treat the cause of anemia, give the following drugs. Lazima ni kitu gani ambacho kimesababisha anemia, lakini utampa dawa nani kama ferrous sulfate ambayo inajulikana kama FEF ambayo ni 200 mg 3 times a day kulingana na anemia alionayo. Labda unakuta ana mild anemia ambayo ni kidogo, you can give BD. Hii ni dawa ambazo zinaongeza nini? Zinasaidia katika erythropoiesis or manufacturing of red blood cells. Folic acid ambayo ni 5 mg daily, but also antihelminthic ambayo ni mebendazole. Yeye utampa hii dawa atameza ukiwa unamuona. Kwa lazima ameze dawa, drug administration on your presence. Lazima mama ameze, kama ni clinic atamezea unamwona wewe. Wengi au amezi kwa sababu wanaogopa mama kichefuchefu si nini, lazima atafune ukiwa unamuona. Na hii ni wakati wa baada ya first trimester. Usimpe mama mebendazole during the first trimester. Treat schistosomiasis after delivery. Lazima tu treat schistosomiasis kama Schistosoma haematobium and Schistosoma mansoni. Hivi vyote ni schistosomes ambayo pia zinasababisha malabsorption kwa sababu they feed on our blood, lakini pia can cause to nutrition anemia. But also treat taeniasis diseases ambazo pia zina the feed on our food, kwa hiyo zinasababisha malabsorption, japo kuna taenia zingine zinasababisha constipation kama Taenia saginata. Severe anemia. How to care mother with severe anemia? Severe at any gestation is an emergency case. The pregnant woman should be admitted. Lazima mama alazwe hospitalini. Umempima mama, upo clinic ana severe anemia, afu unamwambia mama nenda tu tumie hizi dawa afu no, mama lazima alazwe hospitalini. And a slow history, thorough history and examination. Lazima ufanye quick history na examination, exclude cardiac failure. Lazima mama umpime mapigo ya moyo, pima blood pressure. But also respiratory rate yenyewe ni muhimu. Give pregnant woman blood transfusion baada ya kumscreen, but also kama kesi ya damu ni kidogo, HB it is ni ndogo, ambayo ni severe anemia. Tumeshasema kama severe anemia ni less than 4. Transfuse slowly and blood transfusion may precipitate cardiac failure. Usitransfuse haraka haraka, anaweza kapata cardiac failure due to kwamba cardiac overload, fluid overload. Kwa hiyo tuna transfuse kidogo kidogo. Usifunge damu eti kwa sababu ana severe anemia unafungulia hivi, anaweza kapata cardiac arrest au cardiac failure due to fluid overload, ambayo ni cardiac overload. Monitor vital sign kama nilivyosema, of the mother and the fetus, lazima uhakikishe mapigo ya mtoto yapo, Lazima pia kama huwezi kuyasikia muulize mama kwa mtoto anacheza. She will reply to you and continue with ferrous sulfate and folic acid up to 3 months after delivery. Mama anatakiwa, yani kikawaida mama kabla hajapata ujauzito, anapojiandaa kwamba anataka kupata ujauzito, lazima apate folic acid before 3 months of conception and after 3 months of delivery. Lazima mama apate the folic acid ambazo zitamsaidia katika kumaintain kile kiwango cha damu. But yaza unakuta wana ignore. Lakini ni elimu ambayo itakuwa kutolewa RCH clinic. Lazima uelimishe kina mama hata pale anapojifungua, baada ya kujifungua unamwenda kumdischarge, lazima umuelimishe mama kitu gani cha kufuata wakati wa puerperium. Follow up patient every 14 days until HB reaches 11 gram per dc. Lazima awe na follow hata after 2 weeks ambao ni 14 days. Maintains the ambient temperature to keep warmth the body neat and provide oxygen as needed. Kama mama labda anahitaji oxygen, you must supply oxygen to mama. Severe, very severe anemia. Very severe anemia inakuwa chini. Chini unakuta mama ana HB ya 1. Hii ni very very severe anemia. Very severe anemia is cardiac failure, is an obstetric emergency. Inahitaji obstetric attention. Usimwone mtu afu ana 1 HB. Lazima umpime vitu vyote, vital signs, respiratory rate. Kama ni kumpa oksijeni mpe. Anasema transfusions is necessary and urgent. Also use packed cells or sediment cells and discard the serums. Serum kama unatumia zile sedimentary cells of the blood kama inawezekana pia, but also give a fast acting diuretics ambao ni furosemide or ethacrynic acid before transfusion, kwa sababu utahitaji mama umpe damu haraka. Kwa hiyo unampa hizi furosemide or Lasix kwa ajili ya ku maintain the fluid volume ratio isiwe ana volume kubwa. But pia monitor the maternal and fetal vital sign condition za muhimu, encourage and comfort the mother. Mama lazima umencourage kwa sababu unakuta wengine can give up kwamba yeye tayari ameshakufa, kwa sababu akishapata majibu kwamba damu yake ni ya hivi, a mother may give up and anaanza kujikatia tamaa. Impact or complications of anemia to mother and fetus. Nini madhara ya anemia wakati wa ujauzito? Kwa mama, severe anemia may cause cardiac failures and death. Anemia inasababisha cardiac failure na mama akapoteza maisha. Poor weight gain, mama aongezeki uzito. Pia inaweza kureduce tolerance of to blood loss. Mama damu inakuwa inapotea potea tu. Lakini pia minimal blood loss may precipitate hypovolemia and collapse. Ikitoka tu kidogo tu damu, mama anaweza kupata hypovolemia shock or shock due to hypovolemia, and reduce resistance to infection, especially during the puerperium and susceptible to puerperal infection. Mama anakuwa na uwezo mdogo sasa wa, yani seli za kumlinda zinakuwa zimepunguza uwezo, kwa sababu nyingi zinakuwa tayari zimeshapotea, kwa sababu within the blood kuna antibody ambazo pia zinasaidia katika kulinda mwili au vilinda mwili, but also increase work capacity. Mama anakuwa anajisikia amechoka choka, poor ability to tolerate. But pia mama anaweza kupata DIC, disseminated intravascular coagulopathy, due to prolonged blood loss. Kwa mtoto, cha kwanza ni abortion. Kati ya kitu ambacho tukisoma mwanzoni, abortion kama cause of abortion, hata anemia ipo. Kwa abortion, premature delivery, intrauterine growth retardation, maeneo mtoto anakuwa na fifu au mtoto anazaliwa amekufa, but also neural tube defect kama spinal bifida, kama mama hajapata folic acid. This is also caused by deficiency of folic acid and the vitamin B12 due to the pregnant woman. Kwa mama kama anapata ana upungufu wa hayo madini, anaweza akapata shida na mtoto akazaliwa ana mgongo wazi. Kwa lazima mama umuelimishe. Thus, anemia in pregnancy cause increased Maternal morbidity and mortality and perinatal morbidity and mortality. Kumbe anemia wakati wa ujauzito inaongeza maternal mortality, lakini pia fetal mortality and morbidity. Hata mtoto tu baada ya kuzaliwa anaweza akapoteza maisha. How to prevent anemia wakati wa ujauzito? Prophylactic treatment to all pregnant women. Kwa mfano, mama tunampa iron ferrous sulfate ambayo ni one tablet twice a day. Ndio hizo tunampa mama wakati wa clinic. Folic acid kama nilivyoelezea, anapokuja kwenye first trimester lazima tumpe, and intermittent presumptive treatment for malaria ambayo ni SP sulfadoxine pyrimethamine, lazima mama apate twice during pregnancy. Lakini hii mama anapata kulingana na visit zake, every visit anavyokuja lazima mama tumpe hii sulfadoxine pyrimethamine. But also deworming once during the second trimester. Mama anapoingia kwenye second trimester lazima tumpe prophylaxis kama mebendazole. Hii tunampa tu mara moja kwa ajili ya kuzuia hawa worm infestation. Treatment and underlying condition. Zile condition ambayo zinaweza kumsababishia akapata anemias lazima tuzitreat. But also give nutrition education ni ya muhimu sana kwa mama elimu, and all pregnant women should be advised to take a desirable diet and promote use of food rich in irons which are locally available like matembele. Mama lazima aelimishwe kula vyakula ambavyo rich in iron and folic acid kama matembele. Matembele na vitamin C ambayo inasaidia katika absorptions of non-heme iron. Kwa kumbe matembele hayaongezi damu, lakini yana vitamini C ambayo inasaidia katika absorption of non-heme iron. Lakini pia mama ale nyama kwa sababu zina irons, kama maini, fish. But also advise the humans on personal malaria protection, atumie neti. Lakini pia advice on family planning. Mama kama alijifungua kwa shida, mimba yake ilikuwa ina shida, amepata anemia, mshauri basi hata kama ni siku ngapi nani miaka hata 4 atumie artificial family planning. But also advise pregnant women on the importance of the antenatal clinic follow-up. Lazima umwelimishe mama ajue umuhimu wa antenatal visit. Apata faida gani anapo visit antenatal. Kwa lazima mama tumuelimishe. Control malaria and hookworms, kwa mfano taking soil product. Pemba. Mama asile pemba kama nimekwisha kuelezea, kwa sababu pemba zina carries hayo mayai ya hookworms, na akishakula ule udongo hayo mayai yanaanguliwa, yanakuwa ni mnyoo mzima. Lakini pia wengine wanakula charcoal, na kina mama wengi wana tabia ya kula pemba na charcoal. Hizo pemba ni udongo na ujue unapotengenezwa, kwa sababu wanasema kuna msemo unasema kwamba ukitaka kula chakula vizuri usiende jikoni. Na sisi tunaelewana vizuri. Promote and ensure adequate nutrition to all women in reproductive age. Mshauri mama juu ya lishe bora. Promote adequate food productions and through thus household food security and national level. Mama lazima umshauri na uweze kupromote adequate ya food production. Key point, hii ni general summary of what we have learned. Kwa ya muhimu, just understand the anemia, types of anemia, lakini pia how care of anemia during pregnancy, but also lazima uzijue zile kwamba hii ni moderate, ni mild. Hivi vitu vya muhimu sana, lazima uvijue. So mimi sina cha ziada, na hapa ndo tunafikia mwisho kwa leo. Kama una swali, narudia tena, just ask me your question. Usiogope kuniuliza swali. Thank you for your attention. You have a good day. Thank you.